Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na moja kati ya memba kutoka katika lebo ya Konde Music Worldwide. Msanii huyu bwana ametoka katika lebo ya Kings Music Record iliyoko chini ya mtu mzima Ali Kiba. Na amehamia huku amehamia kwa mtu mzima Harmonize Konde Music Worldwide. Huyu hapa si mwingine bali ni CHEED. CHEED bwana amehamia huku pamoja na akiwa na Killy, na CHEED bwana amezungumza baadhi ya vitu vingi sana na kutokana na tetesi ambazo zimetokea. Ukiangalia career ya CHEED bwana huku Konde Gang ni kwamba imekuwa kidogo na misukosuko ya hapa na pale tokea siku ambapo yeye anataka kuwa released au kuachia kazi yake ya kwanza kabisa akiwa chini ya usimamizi wa Konde Music Worldwide. Ni kwamba ndo siku hiyo hiyo pia Rayvanny naye pia akataka kumwachia msanii wake anayekwenda kwa jina la Mac Voice, hivyo basi ikabidi wamkwepe. Lakini baada ya hapo pia vile vile CHEED bwana alikuwa released pale Konde Music kipindi hata Harmonize mwenyewe pia hakuwepo, alikuwa yuko Marekani katika tour yake mwaka jana. Lakini pia ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba CHEED bwana amekuwa kidogo na misukosuko ya hapa na pale, na hivi karibuni tu kulikuwa kuna tetesi ambazo zilikuwa zimesambaa mitandaoni kwamba CHEED anataka kujitoa katika lebo ya Harmonize ya Konde Music Worldwide kutokana na sababu ambazo zimekuwepo zikisambaa huko mitandaoni, kila mtu amekuwa na sababu yake. Sasa yeye mwenyewe CHEED bwana ni kwamba alifanya interview hivi karibuni na waandishi wa habari, ambapo CHEED mwenyewe bwana akazungumza na kudai kwamba yeye bwana hana, aliulizwa kuhusiana na hilo swali kwamba zile tetesi ambazo zilikuwa zinadaiwa kwamba baada tu ya Country Boy kujitoa mnamo tarehe 8 Januari mwaka huu, basi yeye pia pamoja na Killy walikuwepo wako mbioni na wenyewe pia kujitoa kama vile alivyokuwa anasambaza hizo habari Juma Lokole. Sasa kwa mujibu wa CHEED mwenyewe bwana amefanya interview na amefunguka kuhusiana na swala hilo kwamba hicho kitu hakipo kabisa katika plani zake na wala hana mpango wa kujitoa pale Konde Music Worldwide hata siku moja. Na pia vile vile amewaambia kabisa mashabiki kwamba wahifadhi kabisa hayo maneno yake kwamba yeye kujitoa Konde Gang hana huo mpango na wala hana plani hizo, na hicho kitu hakiwezi kutokea, never. Amesema hivyo CHEED mwenyewe wakati anafanya interview kuhusiana na suala hilo baada ya tetesi hizo kusambaa sana mwanzoni mwa mwaka huu hapa mwaka 2022 kuhusiana na yeye bwana kujitoa katika lebo ya Harmonize. So hebu msikilize kidogo hapa CHEED mwenyewe.
Na kuhusiana na kutoka Konde Gang, iko kitu hakipo na sidhani kama kitakuja kutokea.
Maneno yanataka tuyahifadhi CHEED.
Ya hifadhi kakangu. Trust me.
Hatuwezi kutoka Konde Gang.
Ever.
Ya, hayo yalikuwa ni maneno kutoka kwake CHEED, akidai kwamba yeye ni never ever kujitoa katika lebo ya Konde Music Worldwide. Lakini pia watu wengi sana wamepost kuhusiana na hii issue huko mitandaoni, yani huko Instagram bwana, hii clip imesambaa sana. Na kwa mfano hapa Shebi Mastori amesema bwana CHEED anasema yuko tayari kupigwa kidogo kidogo mpaka kupoteza maisha, lakini hawezi kutoka Konde Gang. Lakini pia ukiachana na hilo pia vile vile kuna page nyingine hapa zinazo trend Bongo wameandika kwamba bwana nimeisha iweka hii clip maktaba, akiwa anamaanisha kwamba yani iwapo kama siku akija kujitoa basi hii clip itasambaa tena upya mitandaoni, kwa sababu hapa alikuwa anaahidi kwamba yeye hatakuja kujitoa Konde Gang never ever. Sasa watu bwana wamekuja kuzungumzia hii issue maana hizi tetesi bwana zilisambaa sana na zili take over the internet kuhusiana na issue ya yeye kujitoa Konde Gang. Lakini hivi karibuni kama hivyo amefanya interview na amedai kwamba yeye kujitoa Konde Gang ni kitu ambacho hakitowezekana. So kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa anaitwa Fridolin amesema kwamba amekuja hapa amecomment hapa na yeye pia ameweka maoni yake kuhusiana na hiyo situation ambayo ameizungumza CHEED. Fridolin yeye amesema kwamba bwana, huu ndio uzalendo na mapenzi kwa timu yanayohitajika. Huyu hapa anakwenda kwa jina la Amas Adam amesema kwamba bwana, kumbukumbu tuziweke hizi. Huyu hapa anaitwa Strevey amesema kwamba bwana, ndo ukweli wenyewe, CHEED for life. Kwa mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Muko Samuel anasema kwamba kiukweli machawa wanateseka kimoyo moyo.
Kuna mtu anakwenda kwa jina la Udom Kiki amesema kiukweli ati apigwe kidogo kidogo, afu akaka emoji nyingi sana za kucheka. Kuna mwingine akasema bwana, kwa kweli hapo tunamuinulia mikono juu Cheed kama ameamua abaki pale Konde Gang. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana. Cheed mpaka sasa hivi ameshaachia track kadhaa akiwa chini ya usimamizi wa lebo hiyo ya Konde Gang, lakini ukimlinganisha na msanii ambaye ameingia naye pale Konde Gang, hapa namzungumzia Killy. Killy bwana ni moto ambao haushikiki, na hata juzi tu Harmonize mwenyewe alikuwa na promoter EP ya The Green Light EP kutoka kwake Killy, na Killy bwana ameshapiga mamilioni ya views nyingi tu hivi karibuni tokea aanze kuachia kazi zake katika mitandao tofauti tofauti. Killy ameweka historia, amevunja rekodi kwa pale Konde Gang kuwa moja kati ya ngoma kupata ngoma ambayo ina streams nyingi zaidi kwa audio. Ukiachana na Harmonize pale Konde Gang, Cheed anafuata kwa sababu wimbo wake wa Ni Wewe ni kwamba umekimbiza sana views, umekimbiza sana streams pale Audiomack. Lakini pia ukiachana na hilo, wimbo wake umekuwa namba 3 katika trending TikTok challenges huko Kenya, kitu ambacho kilishangaza watu wengi sana. Na hata kama unakumbuka ndani ya siku mbili ni kwamba Cheed alishakuwa na views milioni 2,400,000 YouTube akiwa amepiga mpaka namba 1 on trending, lakini baadaye of course video ikaja ikafutwa. So moto wa Killy pale bwana yuko vizuri zaidi, lakini kwa upande wa Cheed anakuja naye pia slowly but sure. Na hata tumezungumza na baadhi ya wadau wa Konde Music Worldwide wanadai kwamba muogope sana mtu ambaye anaenda taratibu. Watu wanadai kwamba simba mwenda pole ndiye mla nyama. Kwa hiyo hivi the way ambavyo Cheed anavyokwenda slow inaonyesha kwamba huko baadaye atakuja kufanya miujiza ya hali ya juu. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Lakini kwa wale mashabiki wa mziki wa Cheed, mashabiki wa Konde Music Worldwide au watu ambao walikuwa wanapenda sana kumuona Cheed akiwa pale Konde Gang, basi wafahamu tu kwamba wameondolewa hofu na Cheed mwenyewe kwamba yeye kujitoa pale Konde Gang ni kitu ambacho hakitokuja kuwezekana. Cheed mwenyewe ameweka wazi kuhusiana na swala hilo kwamba yeye kujitoa pale Konde Gang ni kitu ambacho hakiwezekani, yani hana plani ya kujitoa katika lebo hiyo ambayo iko chini ya mtu mzima Harmonize Konde Boy. So tunasikilizia tuone Cheed ataendelea kuwepo pale Konde Gang, Cheed ataachia kazi gani hivi karibuni. So all in all ni kwamba tuko humble kwa ajili ya kuangalia safari ya Cheed akiwa Konde Gang na vitu vingine kama hivyo. Lakini all in all, nawe pia ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea pia maoni yako, unazungumziaje hii issue ya Cheed kuwepo pale Konde Gang, na pia vile vile uliichukuliaje hizi habari ambazo zilisambazwa na Juma Lokole siku kadhaa zilizopita kuhusiana na issue ya kwamba Cheed bwana anataka kujitoa, Cheed pamoja na Killy wanataka kujitoa pale Konde Gang mara tu baada ya Country Boy kujitoa katika lebo hiyo. So ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.